Kitoto kidogo kimechinjwa kama mbuzi. Ingekuwa ni pundamilia saizi pangekuwa pamechafuka, tu defenders zingekuwa nyingi. Leo hii hapa ni mwanadamu yupo, mtoto mdogo amefika, watoto wetu wako kule.
Mtoto Maria Chacha mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa chekechea shule ya msingi Mapea mkoani Manyara, amekutwa ameuawa na mtu asiyefahamika, huku baadhi ya viungo vyake kukutwa vimetenganishwa. Hapa kwa huzuni, baba mlezi wa mtoto huyo anathibitisha kutokea kwa tukio hilo. Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.
Naitwa Petro Muhozi, mkazi wa kijiji cha Mapea, mtaa wa Kinyume. Mtoto aliondoka asubuhi kwenda shuleni, tulimwandaa akaondoka asubuhi kwenda kuelekea shuleni, na baada ya kumaliza masomo yake mchana akawa amerudi na wenzake kuelekea kuja nyumbani. Walipofika mazingira ya hapo kwa mwekezaji kwenye mianzi, hapo kwenye mianzi karibu na daraja, kwa kuna bwana fulani akawa amekutana naye, hatumtambui. Akawa na watoto wenzake. Wale watoto akawadanganya, akaambia twendeni kawachumie mazambarau mpeleke nyumbani. Wakawa wameongozana moja kwa moja pembeni ya korongo, pembeni ya miwa, kufika korongoni kwenye kuvuka sasa, kwenye kuvuka upande huu kulikatiza korongo. Wale watoto wakasema sisi hatuendi huko. Akawa amembeba huyu mgongoni ambaye ni huyu wa kwangu. Ambeba mgongoni. Akaambia twende nikakuchumia mazambarau yapeleke nyumbani, nitakupeleka mpaka nyumbani. Akawa amekubali yule binti, akawa amembeba mgongoni akavuka naye maji, wale wengine akawa wamerudi. Walipofika maeneo ya nyumbani, kuna mama mmoja pale jirani, ndio nyumba ya kwanza mtoto wake watoto wake mahali wanakofikia. Kuna wengine wanapitiliza, kuna na huyu wa kwangu alikuwa aje nyumbani, ndio wanafuatana pamoja. Akamuuliza wenze, nani mbona mmechelewa leo mpaka saa hizi mlikuwa wapi? Akasema alafu mwenzenu yuko wapi? Mwenzetu kuna yuko baba amemchukua, amembeba mgongoni, amemvusha maji kule kwa Odeda, ameenda naye huko ng'ambo. Wapi? Sijui, hatujui sasa huko anakompeleka, anasema sijui anaenda kumchumia mazambarau. Basi mimi nikawa nimepigiwa simu nikiwa nyumbani. Bwana, binti yako kuna mtu amembeba, hatumuelewi ni nani. Watoto ndio wanavyosema. Anasema anaenda kumchumia mazambarau wapi? Nani pale darajani kwa Odedra. Nikaondoka mimi pale, nikamwambia mwanamke, mimi mtoto naambiwa sijui kachukuliwa na nani, ngoja niende. Haya haya. Nikawa nimewaambia vijana pale, tukatoka na vijana tukaja moja kwa moja mpaka tukamchukua mtoto wa mama Irene.
Miongoni mwa watoto ambao walikuwa na
Sasa yule ndio msemaji mzuri. Tukamchukua yule ndio tukaja naye moja kwa moja mpaka darajani. Akasema ni kwa hapa darajani. Akapita pembeni ya miwa. Moja kwa moja katuleta mpaka mahali ambapo alipovuka. Ni mbali, hatua ni mbali kutokea pale darajani kuja mpaka mahali alikovuka ni eneo moja mbali, alafu ni pori. Akasema alipofika hapa ndio alimbeba mgongoni akavuka naye maji. Basi sisi kwa tumerudi. Basi tukamchukua yule mtoto tukamvusha maji, tukafuata kweli maelekezo jinsi nani mkanyago mle kwenye maji, majani yamelala. Tukafuata ile nani mburuzo wa maji, mburuzo wa majani moja kwa moja amevuka ng'ambo.
Sasa hiyo wewe ulikuwa uko na nani?
Tuko kama watu 10 na tuko wengi na wananchi. Ikawa tumefuata moja kwa moja pembeni ya miwa, amevuka bloku. Kuna mahali alimshusha mtoto. Si mvua imenyesha, kuna matope matope. Hakuvaa malapa mtoto, ameshikilia mkononi, inawezekana hivyo kwa ajili ya matope. Nyayo ya mtoto tukawa tumeona. Ametembea kama hatua 5, hatua 10 mtoto akawa amembeba. Kwa sababu hakuna nyayo ya kuendelea ya mtoto, nyayo inayobaki ya mtu mmoja. Tukafuata ile nyayo kweli mpaka eneo la tukio, tukakuta pale kuna sehemu alikuwa ana kipande cha mua, amemchongea mua, akala mua.
Mtoto akala
Akala mua. Amekula naona ni kidogo, maana yale maganda ni yako kidogo. Na kipande kidogo sana cha gazeti naona alisokota. Sonyo. Kama ni sonyo, kama ni kitu kingine hatuelewi, lakini kipande cha gazeti inaonekana alisokota, maana yake walikaa. Na hapo punde alifanya shughuli yake na damu nyingi na mfupa, kipande cha mfupa tulikikuta pale. Sehemu ile asirika, shingo imegawanyishwa na mwili, haipo yote mahali pamoja. Kichwa iko peke yake na mwili uko peke yake. Na hapa sehemu ya mkono amekata huu mkono mpaka umebakia kidogo kukatika. Sasa ule mfupa unaonekana sio wa hapa, ule mfupa ni wa sehemu hii hapa. Kwa sababu unachenga una nani. Majira saa 6.
mchana.
Kwa hiyo kumfikisha mpaka huku ina maana ni saa 7. Tukio limefanyika saa 7.
Ya mchana. Mtoto anaitwa Maria Chacha, mtoto ni wa kumlea mimi. Maria Chacha na ana miaka 7. Anasomea shule ya msingi Mapea, yuko chekechea. Kwenye familia ya kwangu yuko shuleni. Huyu mwanamke nimeishi naye naona na miezi naye miwili. Sina naye muda mrefu. Hapo nyumbani ilikuwa tuko na yeye tu, na yeye na watoto wake wawili. Mmoja na miaka 2, mmoja ndio huyu ana miaka 7. Huwaga kabisa mara kwa mara anapoamka asubuhi, anapoondoka kwenda shuleni, anasema baba, mimi naenda shuleni, kwa heri. Na aliniomba hela penseli, nikawa nimempa shilingi 200. Kaambia kanunue penseli, lakini urudi na hiyo penseli. Ile juzi si nilikupa shilingi 200 ukaenda ukapoteza, na leo tena ukapoteze. Akanambia sawa, nitarudi na penseli. Asubuhi. Akanambia mimi naenda, kwa heri. Nikamwambia sawa. Na kila siku anapoondoka anasema kwa heri. Nikasema sio unasema kwa heri, sema mimi naenda shuleni. Unaniaga namna hiyo kwa sababu gani? Nikasema labda kwa sababu ni Kiswahili cha kule. Namuelekeza elekeza. Na ana heshima, asubuhi lazima aamke kuja anapiga chumbani kwetu hodi, anatuamsha, anatuamkia, anakwenda ananawa uso na anarudi pale, ana saa ingine chai hanywi, anachukua mandazi, anaondoka zake. Wenyewe wanasema, wenyewe waliposema tu walisema tunataka tukawachumia mazambarau. Kwa hiyo walipofika eneo la Korongo wakasema sisi hatuwezi kuvuka maji, sisi hatuendi huko. Akasema wewe twende, mimi nitaenda kukuchumia mazambarau. Akasema kwanza hatukujui. Huyu akasema mimi namfahamu huyu mtu, anakuja mpaka nyumbani kununua. Kwa sababu pale nyumbani kuna kibanda. Watu wanaokuja kuchukua vitu si wengi. Sasa huwezi kuwatambua wote. Kwa hiyo anasema anamfahamu. Huwaga anakujaga nyumbani anatununulia hata pipi. Unaona? Sasa kwa kweli akawa amemfuata. Akaona tu acha nikachukua hayo mazambarau. Ni mtu ambaye anayekuja mara kwa mara. Inaonyesha hatujamfahamu kabisa. Wale wengine wanasema hatumjui, wale watoto ukiwauliza. Hata huyu msemaji, huyu mtoto ambaye aliyetuongoza vizuri hamjui. Anasema hajawahi kumuona. Anasema amevaa singlet na kaptura chafu chafu tu.
Mimi ninashukuru sana kufika vijana wetu, waandishi wetu wa habari. Sisi wana Mapea, kijiji cha Mapea, tuna uchungu sana, tuna majozi sana. Ni si ya leo tu, ni mengi, ni zaidi ya 4 au 5 huko mbele nyuma tulikotoka mpaka kufikia leo. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi tunaomba taarifa zetu, kilio chetu hiki kisiishie hapa hapa kwenye maji haya au kwenye pori hili. Mpaka sasa hivi tukio hili limetokea muda wa kuanzia sijui saa 8 tumepata taarifa, mpaka sasa hivi tuko hapa kwenye eneo la mwekezaji. Mpaka sasa hivi mwekezaji kwa kutumia sijui kiegezo gani, kwa kujiamini nini, mpaka sasa hivi hajafika na haonekani mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tu hapa tupo, mwili wa marehemu uko hapa, mwekezaji hayupo, na vyombo vya dola pamoja na kufika havijatuambia mwekezaji huyu amefika, amejumuika na wananchi, kushirikiana na wananchi katika vilio hivi. Vilio hivi havijatokea mara moja, vimetokea mara nyingi na vinapatikania katika lizi yake, katika shamba lake. Je, tunajiuliza walinzi wa eneo hili, wa tukio hili, wako wapi mpaka sasa hivi? Na mpaka sasa hivi miwa ingekuwa imekatwa, watoto wangekuwa wamekata miwa au mtu angekata miwa, tayari Mhindi angekuwa ameshafika hapa Odeda, na walinzi wangekuwa wengi na askari wangekuwa wengi. Lakini leo hii pundamilia, sijui twiga, sijui nini zinauawa, lakini hakuna muhindi anayefika hapa. Tunaomba tupewe tafasiri ya mwekezaji kwa matukio ya mauaji yanayotokea katika eneo lake. Ana tafasiri nini? Au serikali inamtafasiri nini mwekezaji huyu? Ana faida gani juu ya wananchi? Au yuko hapa kwa ajili ya kudidimiza au kuteketeza roho za wananchi hapa? Jamani, tunaomba waandishi wa habari, habari zetu zisiishie hapa. Hata kwa mama mwenye kutoa hati miliki aiangalie kilio cha wananchi hawa, wanazidi kuumia. Kitoto kidogo kimechinjwa kama mbuzi, ingekuwa ni pundamilia saizi Pangekuwa pamechafuka tu, defenders zingekuwa nyingi. Leo hii hapa ni mwanadamu yupo, mtoto mdogo amefika, watoto wetu wako kule. Jamani, tunaomba serikali tupokee, serikali ije ichukue jukumu la kumhoji mwekezaji huyu mbele ya wananchi, mbele ya wananchi awasikilize. Wewe Mungu, tunaomba habari zetu zimfikie, zisishie. Naomba magazeti tutafuatilia na habari zetu tutazifuatilia kama zitamfikia Samia, kujua tupate hatima ya uwekezaji huu. Matukio si moja, wananchi wana kumbukumbu ya matukio yote yanayotokea katika bonde hili, katika pori hili, katika msitu huu.